Za Tabora unazifahamu. Ile ya kwenye kona naifahamu, maji yake ni mabovu mabovu. Ile ya upande wa kule, ile hapana. Mnashauriana. Lala loji, lakini iko siku utaenda jehanamu. Wamama wenye michepuko, pole. Mnakuwa kama watu mliokula mkanao mikono. Hapo unaonekana safi. Ukirudi nyumbani, mme wangu, Bwana Yesu asifiwe. Nakuheshimu sana mme wangu. Wewe kumbe una Alex wewe. Mbona ukipigiwa simu unatoka nje na simu? Mbona? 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 Mbona message unafuta kwenye simu yako haraka? Mbona? Mbona? Wewe mbona unafuta message? Asione mme wako. Hii asione. Yeah, bade nafuta. Na hii bade we inakataa kudelete haraka. Iko siku Mungu atakuumbua. Huyu mama ananisengenya sana, usihangaike, matendo yake yanarekodiwa. Wachawi wote zuruleni angani, panda ungo nenda mpaka Afrika Kusini, lakini unarekodiwa. Waganga, endelea kuibia watu nyama za kuku. Na kwa kweli nasikitisha, watu wa Tabora wengine afya ni mbovu kwa sababu nakula mboga za majani mpaka kucha zinakuwa za kijani. Sio kwamba huna hela, hela unayo, lakini hela yote inaishia kwa waganga.
Kweli.
Kuku na mganga anakuagiza kuku, unabeba jogoo. Ai. Mbona mganga hajaagiza mijusi? Mbona hajaagiza mende? Maana ungeenda chooni ukawakwida. Pa, pa. Mganga kazi rahisi. Anaagiza mbuzi. Kabla sijaokoka niliwahi kwenda kwa mganga. Mganga akasema niweke 1000 ili aniangalizie kipimo. Nikamzidi ujanja, nikamwambia bwana wewe nikope. Nikope? Alafu angalia kipimo. Mimi nakuahidi ndani ya siku 2-3 nitakulipa. Bwana wewe, mizimu haiwezi kucheki vitu bila kuweka cash money. Sasa mizimu yenyewe haijui tuna shida bwana. Hebu nikopeni bwana. Hebu niambie majini, yani kope 1000. Unitazamie. Halafu tutamalizana. Mimi nitahangaika, nitaleta hela. Akatikisa vibuyu, akasema nimekukopesha mpaka leo ananidai, maana nilipotoka nikakutana na Yesu. Mpe Yesu makofi na shangwe. Mpe Yesu makofi na shangwe. Mpe Yesu makofi. Sasa sijui wachungaji mtanisaidia hilo deni nikalipe au maana wenye madeni na mchungaji nikalipe madeni hayo. 1000 niitume kwenye M-Pesa. Oh, wachungaji wamesema nisilipe deni, nimeshalipiwa na Yesu Kristo kwa damu ya msalaba, damu ya Yesu Kristo. Ukiokoka uko salama, ukitubu dhambi zako uko salama. Yaani naona muda ni mchache, naona muda ni mchache. Sikiliza, matendo yako yanarekodiwa. Sikiliza, unarekodiwa. Kuna watu wengine mnataka tuwaombee mfunguliwe vifungo. Mambo mengine ni shida tu. Mambo mengine ukiokoka vitu vinaachia vyenyewe. Maana damu ya Yesu ina gharama, ina nguvu. Damu ikishuka inafyeka mapepo.
Amina.
Ala, hebu sema ala. Hebu sema ala. Ndio maana watu wanaibiwa na manabii wa uongo.
Kweli.
Njoo safisha nyota. Nani alikudanganya?
Wanaibiwa baba.
Uliokoka nyota yako imeshasafishwa kwa damu ya thamani, damu ya mwana kondoo, damu ya Kristo, damu iliyomwagika msalabani imesafisha nyota. Wanafikiri mimi nilikuwa navaa hivi? Mimi nilikuwa mlevi na nilikuwa nakunywa na pombe, japo sikulewa sana. Na sigara nilikuwa najaribu. Baada ya kuokoka, kiu ya dhambi yenyewe ikakata, ikakata, ikakata. Hey, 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 hey. Nipige nisipige? Niseme nisiseme? Okoka, alafu uendelee na semina. Ufundishwe masomo mazuri ili unenepe kiroho. Maana washirika wengi hamtaki kunenepa kiroho. Mna unyafuzi wa kiroho.
Amen.
Na juzi Mungu akaniambia kuna washirika wanasumbua kanisa. Sijui natoka kwenye point. Sijui natoka kwenye point. Sijui natoka kwenye point. Wako washirika mnalitesa kanisa. Mungu kaniambia.
Maana nimemuona mwanangu namwambia njoo, anakimbia huku. Mwanangu njoo, anakimbia huku. Kakimbia kwenye lijumba libovu. Niliposhtuka naanza kuomba maombi, Baba mkamate mwanangu huko aliko. Mungu akaniambia hamna. Washirika hao.
Kweli.
Washirika wengine ni kama punda, hamueleweki.
Ndio.
Mnazurura zurura.
Tukome.
Una shida gani wewe? Come on. Damu iliyomwagika Kalvari inatosha jioni ya leo. There is no need. Hakuna haja ya kusumbuka. Kama umekosea, tubu, anza upya, songa mbele. Yesu wetu yuko mahali hapa. Nikwambie kitu nisikwambie? Haya, ukitukana hapo Mungu anarekodi kosa. Je, ukimuomba asikii sauti yako? Sasa kwa nini ukimbie kwa manabii? Mungu anakurekodi. Anarekodi uzinzi wako. Wako vijana mko hapa. Loji zote za Tabora unazifahamu. Ile ya kwenye kona naifahamu, maji yake ni mabovu mabovu. Ile ya upande wa kule, ile hapana. Mnashauriana. Lala loji, lakini iko siku utaenda jehanamu. Wamama wenye michepuko, pole. Mnakuwa kama watu mliokula mkanao mikono. Hapo unaonekana safi. Ukirudi nyumbani, mme wangu, Bwana Yesu asifiwe. Nakuheshimu sana mme wangu. Wewe kumbe una Alex wewe. Mbona ukipigiwa simu unatoka nje na simu? Mbona? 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 Mbona message unafuta kwenye simu yako haraka? Mbona? Mbona? Wewe mbona unafuta message? Asione mme wako. Hii asione. Yeah, bade nafuta. Na hii bade we inakataa kudelete haraka. Iko siku Mungu atakuumbua. We baba, wewe, we baba. Huwezi amini ninavyosema hivi, Roho Mtakatifu anamwambia wewe mwenyewe anamsina. Akijifanya haangalii, Roho Mtakatifu anampiga kwenzi. Wewe nasema na wewe. We baba, mke wako anajua wewe ndio peke yako. Ukirudi nyumbani, my wife nakupenda. Yani you know. Fine, fine. Unajua kwenye mapenzi watu wengi wanapenda kuongea Kiingereza hata ambacho hakijui. You know fine. Yani I love you. Kwa kweli. Anachanganya Kiha, Kiswahili na Kiingereza. Of course, all right. Ulamenyaga. Yani unafanya mambo ya siri. Lakini kumbe Janet unawasiliana naye. Na tena umempangisha nyumba ya kule Isevya. Amepanga chumba kimoja na sebule. Kodi unamlipia na mahitaji. Message simu unayotumia ni ya jirani, sio ya kwako. Yote hayo Mungu anaona. Jicho la Kristo linaona. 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 Jicho la Mungu linaona. Kumbe una familia nyingine. Kumbe una watoto wengine. Mungu anajua una watoto wengine rundo. Mke wako anajidai kwa wenzake, mume wangu ananipenda jamani. Yeah. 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 Wanaojua hiyo siri wanajikalia kimya. Anakupenda, hongera. Yeah, asante, asante kwa hongera. Ninunulie na msoda. Niko mwenyewe. Simu yake nakaa nayo. We! Vodacom wanajua kinachoendelea. Halotel wanajua taarifa zinazoendelea. Wewe siri hizo Mungu atakuja kuzihukumu siku ya mwisho. Vijana, niseme nisiseme? Wachungaji, mnaniruhusu nilipue? Nilipue bomu? Nalipua! Nimeruhusiwa na mapasta wangu. Vijana, mna simu za kuteleza? Simu za kuteleza ukifanya tu brrrr. Shetani ni mjanja sana. Hayo mambo ni mazuri, tunayatumia katika uzuri. Lakini vijana, unabana kwenye kona mwenyewe, unaangalia mafitu fulani. Na kanisani unaenda. Ukifika kanisani, Yesu ni mzuri. Siku hizi kuna step, mwambie asante. Asante na nini unaangalia nyumbani? Unajificha kwenye kitanda, unajifunika, unaweka na earphone. No one here. Hakuna anayesikia. Mama yako anagonga hodi, wewe mwanangu ni muda maombi.
La baba saka, baba. Naendelea. Kumbe kuna vitu unaangalia. Mungu anarekodi. Huwezi kujificha. Wamama wanakula ugoro mpaka ulimi umekuwa mweusi na hakuna anayekuona. Siku hizi dhambi mpaka kwa wazee. Baba mzima na miaka 70 anang'ang'ania kitoto cha shule ya msingi. Injili hizi bwana nitakuwa sialikwi sasa. Nipunguze nisipunguze? Niongeze moto nisiongeze? Nishushe fire nisishushe? Nishuke chini nisishuke? Allah, hebu sema Allah. Come on. Wababa wanatia aibu. Umevaa vizuri, kumbe una watoto wa sekondari. Azidi kwako wanakuheshimu, wanakuita daddy. Kumbe ni mwenye dhambi. Mungu anakurekodi. Hamjasikia yule baba aliyenaswa kafa? We mzee mzima ukutana na vijana hawa wamezoea mambo mengi. Tunafarikia pale. Sinakuwa ni aibu sasa. House. Na gari ameacha nje. Aibu, aibu, aibu mbaya. Jioni ya leo. I say ngoja nimalizie. Na iwapo mtu yote kuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupa motoni. Utakuwa wapi milele? Dada yangu utakuwa wapi milele? Kijana utakuwa wapi milele? Wenzako tuliookoka milele yetu ni mbinguni. Siku ile tumesimama mbele za kiti cha enzi cha hukumu. Wenye dhambi wote anakamatwa mmoja. Wewe fulani njoo hapa. Mungu. Mimi nilikuwa nasali. Tulia, tulia. Hebu ngoja jina tuangalie kwenye kitabu cha uzima. Unaitwa nani? Paulo. Hebu ngoja tuangalie kwenye Paulo. P P P S A P ya Paulo. Haumo. Yeah! Mungu, nilienda kwenye mkutano. Ni kweli ulienda, lakini hukuacha dhambi, hukukubali kuokoka. Malaika tupa. Hey, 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 motoni aliko shetani milele na milele. Na motoni kuna funza. Funza wasiokufa. Wako kwenye moto wanaongoja wenye dhambi. Wale funza watakuwa wanapita hapo wanapitiliza huko. Wanapita hapo wanapitiliza huko. Moto anakutesa, funza anakutesa. Leo najidai ukiweka wigi. Ili wigi la South Africa. Yaani naona mambo mengi kwenye Instagram. Yeah. Mchungaji, naendelea dakika ngapi? Niendelee tu. Kwenye Instagram ukiangalia, Facebook, Twitter. Wa mama. Ya ni collocation. Nani aliyewaroga?
Wagalati.
Wewe ni udongo. Mwili wako wote ni minyoo mitupu. Furaha yako ni kwa sababu roho bado iko ndani yako. Ukifa mambo yamekwisha. Hata kama ulikuwa mnene kama pipa, unachimbiwa kaburi. Tena watu watatamani uzikwe haraka waende kazini. Kuna wengine hawatakula kwenye msiba wako na haraka. Uzuri gani ulionao? Uzuri ni kuokoka. Robo saka yana. Uzuri ni kumpa Yesu maisha. Usituone hapa tunapita. Sasa nikuulize swali, Michael Jackson yuko wapi? Wewe ni maarufu kuliko Michael Jackson? Ulishawahi kwenda hata UK tu kutembea? Tumeishia hapa Tabora. Umejitahidi umefika Kaliua. Umepanda ndege wewe ukaenda USA. Anazunguka na madege na helikopta, anaenda kuimba. Ma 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 ma. Watu wanakula vipara ya ana dance vizuri lakini hajaokoka. Pole! Unakataa kuokoka. Pole! Pole unakataa kuokoka. Pole! Aheri uokoke. I say. Hebu simama juu. Naona watu wenye roho ngumu wanaanza kusimama. Yaani wanataka kukimbia, naomba usimame juu.